Labbaika ya Hussein,
Labbaik ya Hussein,
labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
labbaik ya Hussein, Labbaik ya Hussein.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kunu ahraran fi dunyakum. Maandamano mnayoyaona mbele yenu ni maandamano ya kupinga dhulma, kupinga dhulma dhidi ya watoto. Ni maandamano dhidi ya ukatili kwa watoto wadogo. Ni maandamano yanayopigania haki za watoto, watoto kuendelea kuishi, watoto kupata fursa ya kunyonya, watoto kutunzwa vizuri na kulelewa vizuri. Maandamano mnayoyaona mbele yenu ni maandamano yanayotetea haki za mwanamke, kwamba mwanamke hafai kufanywa ni mateka, mwanamke hafai kuvuliwa nguo zake, mwanamke lazima aheshimiwe, apewe haki zake. Kwa hivyo wewe mwanamke unaitizama maandamano haya, maandamano haya yanakuhusu. Maandamano haya ni dhidi ya mauaji kwa vikongwe na wazee, wazee wa Karbala na wazee wa duniani wote kwa ujumla. Maandamano haya ni kwa ajili ya kutetea haki za binadamu, sawasawa binadamu yule ni Muislamu au si Muislamu. Maandamano haya ni dhidi ya mauaji na ukatili wowote unaofanyika duniani. Tunapigania uhuru na haki za binadamu, hata kama binadamu yule si Muislamu, ana haki ya kuishi, haki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa kuliko yote, maandamano haya ni kwa ajili ya kupinga rushwa na hongo, vitu vilivyosababisha kuuawa kwa mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mjukuu wa Bwana Mtume Imam Hussein alayhi salam aliuawa na watu waliopewa hongo, waliopewa rushwa, walioahidiwa kupewa mamlaka, walioahidiwa kupewa dhahabu na fedha. Kwa hivyo rushwa iliua watoto, rushwa iliua vikongwe, iliua wakina mama, iliwafanya wawe ni mateka na ikafanya mauaji makubwa sana katika historia ya binadamu. Kwa hivyo kila mpinga rushwa anayekataa ukatili, maandamano haya yanamhusu sana. Haya ni maandamano yake. Maandamano haya ni maandamano ya amani. Tunapigania kuishi kwa amani, watu wa dini mbalimbali, rangi mbalimbali, wote ni wanadamu, watoto wa Adam na Hawa. Mnayoyaona katika ambavyo mnayaona, hiyo mikono mnaiona ni mikono ya Al-Abbasi, ni taswira ya watu waliokatwa mikono yao kwa sababu tu ya kusimamia haki. Watoto walionyongeshwa wakauawa, damu ikamwagwa kwa sababu tu wazazi wao wamesimamia haki. Maandamano haya ni maandamano yetu sote. Ulimwengu unamhitajia Imam Hussein kwa wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Sisi kama Watanzania na walimwengu wote kwa ujumla tunahitajia amani na kupinga vita na ukatili na mauaji ya aina yoyote dhidi ya binadamu. Imam Hussein alayhi salam aliwaambia maadui zake, hata kama hamuamini Uislamu na hata kama hamuamini siku ya Kiyama, lakini Imam Hussein aliwaambia kuweni huru katika dunia yenu. Binadamu kazaliwa huru, anafaa na kupaswa aendelee kuwa huru. Haya maandamano pia ni maandamano ya kupigania sio tu haki za binadamu, lakini vile vile hata haki za wanyama, wanyama ambao Imam Hussein aliwasimamia kuwa wapate maji, wanywe, watosheke. Kwa hivyo sisi kabla ya kupigania haki ya Muislamu tunapigania vile vile haki ya asiyekuwa Muislamu, lakini zaidi ya hapo tunapigania haki za viumbe wa Mwenyezi Mungu wakiwemo wanyama. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Aba Abdillah, azama Allahu ujurakum, wassalamu alaykum.